President Ruto, bring back our boys. In the absence of a UN resolution complete with funding capability, now whatever, we want our boys back. Because this is becoming too much. We have had peacekeeping missions abroad to Sierra Leone. In fact, one of the Kenyans who remember, General Mulinge brought all of them safely back. Even when some of them were arrested or something, he said, we mwenyewe alikuwa ameshikwa na anasema hakubali mpaka vijana wake warudishwe. We have not had cases, reported cases of us losing men who have gone on a peacekeeping mission.
Desperate people behave desperately. This mountain is gone. We understand how bitter he is, how frustrated he is. We can't help him. He's the one who messed himself up. He betrayed the region. He deceived the region. He touched the mountain. Those are problems of his own creation. And it's unfortunate because he should have spent time launching development projects and doing other things that are useful to the people of Western Kenya. As we are moved on, and we are really not bothered by what he's saying.
Ndani huko ndani katika IEBC akapiga parapanda na akatoa ukweli ikiwa kule Afrika Kusini. Sio? Hii ni ukweli ambao sisi zote tulikuwa tumejua hapo mbeleni. Maana yake siku ile ya kupiga kura kuna kitu ambacho inaitwa exit poll. Exit poll ni ile kura vile wale watu ambao wanaangalia, wale wataalamu wanaangalia vile watu wamesimama, vile watu wanapiga kura. Maana yake ukitoka pale unaulizwa upige nani? Upige nani? Exit poll inaonyesha kwamba sisi tulishinda na kura zaidi ya asilimia 56. Sasa wale ambao wamekataa kuchapisha hiyo exit poll. Lakini the exit poll showed that we won by over 56%. Kawaida exit poll haisemika uongo. Exit poll maana inaonyesha vile watu wamepiga kura. Sasa kila mtu alijua na kwamba tulishinda. Lakini yale ambayo yalifanyika sisi sasa tunajua vile ilikuwa. Kulikuwa ziko na servers 4. Ngapi? Moja ilikuwa kule Holanzi. Holland. Kule ndani ya mawingu huko in the clouds. Pili ilikuwa nyingine kule Venezuela. Kule ambayo kuna mtu anaitwa Jose Camargo. Tatu ilikuwa hapa katika Anniversary Towers. Anniversary Towers pale ambayo IEBC iko. Nne ilikuwa moja katika industrial area huko chini. Alafu katika Bomas of Kenya kulikuwa na kitu inaitwa the portal. Portal pale ambayo sasa ile matokeo ilikuwa inaingia.
My words to Muturi is my senior. At some point I don't understand him because maybe it's a way you say, don't bite the hand that feeds you. Muturi was appointed by Uhuru 2 terms as a Speaker of National Assembly when he filled his very constituency position. They were very close friends. And at the last hour, he bolted and went, formed his own political party and joined the Kenya Kwanza government. So then his tenure in Kenya Kwanza government had been very short-lived, and I know there were personal reasons that he cited, but sometimes as friends and sometimes as professionals, there are things that are better addressed at their level. Even when you have a husband and a wife, there are things that they will address in their bedroom, there are things that they address in front of the children, there are things that will address at their home, there are things that will be addressed at the political rally or outside there. So I think it's just his timing, his way of addressing issues. I don't know his ambitions. I just want to wish him all the best. He is one of our senior most politicians that we respect.
From the Mount Kenya region, and I would say I just wish him all the best. But he might need to do a self-reflection and just know how to deal with the people, his friends, and also the people who have been there for you. So the matter that he raised about his son, I know it's a personal issue. I wouldn't want to delve into it because I'm not privy to the issues.
Yetu Ruto? Hapana. Yaani Mzee Kenyatta awe mbaya, Moi awe mbaya, Kibaki awe mbaya, Uhuru awe mbaya, Ruto awe mbaya, hata aliyeokoka pia ni mbaya. Kuna uwezekano hawa watoto wanaolishwa wako na shida kwa tumbo. And if at all you are sober enough, you will understand my argument and my reasoning. But if you have your political alignment and realignment, you will rebuke me and abuse me. Lakini subiri, atambadilishe msibadilishe. Tusipobadilika sisi, hakuwezi badilika kule mbele. Number 2. Juzi mlikuwa mna complain na Gen Z, si ndio? Kwamba wanakaa hawako disciplined, si ndio? Nyinyi hamkumbuki 2007 hamkuwa disciplined? Si hao watoto ambao sasa wanachoma bunge, si walizaliwa hapa 2000 mpaka around 2010, si ndio? Si wamezaliwa hapo? Si walikuwa wana watch TV 2007, 2008, si walikuwa wana watch TV 2017 mukipigana, si wana watch TV? Mtoto umleavyo ndivyo. Sasa wao pia wanakuwa watu wazima, wanajua wanatetea haki zao. Wale watoto wao watakuja kuchoma nyumba zao, sio parliament, watakuja mpaka kwa nyumba. Sasa let us be very careful with the seed that we are planting. Please, please, I'm not a politician. I'm giving advice. Please listen to me. Whatever we are doing is wrong. Kenyans. Na mkifikiria Pastor Ezekiel wewe unaongea hivyo, you support President Ruto. Mimi nimepelekwanga jela na serikali. But listen to me. I'm not for anybody, I'm for Christ. Tunafanya mambo mengi, tutakosea. Ukiona nimenyamaza hivyo ujue ninaachia hapo. Tunafanya mambo mengi tunakosea. Ninawaambia nyinyi mnajua sahi hata Rais Ruto afanye kitu kizuri ni kibaya kwenu. Si ni kweli ndugu yangu? So tuko ndani ya giza, hatuwezi jua kama tunasaidiwa ama tunapotezwa tena. Sahi Rais Ruto akiongea aseme ninatoka Lamu ninaenda Mombasa, watu wanamchekelea na hiyo barabara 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 hii barabara barabara. It's okay. I'm advising you as a people of my country, mutaharibu hii nchi na mtaharibu hata vitu vizuri. Nyinyi muliambiwa zile barabara za kuenda airport ile ilijengwa na Rais Uhuru, muliambiwa ni mbaya, mkasema hizi zote ni ufisadi, si ndio? Saa hizi nawasaidia. Uhuru ameacha hiyo Nairobi ikiwa iko na barabara nzuri, si ni kweli? Ninapiga makofi hata kama mtaki, si ndio? Lakini alikuwa shetani kwenu. Sasa hii mnamtamani. Hapo naongea ukweli mpaka unasikia uchungu.
Si ndio? Lakini si niliwaambia 2002? Sasa ninawaambia saa hii mko kwenye very dangerous darkness. Not from the government. Political confusion. Sababu anything that the government does is meant to be bad to you. Hamwamini hata aseme ninawawekea barabara. Hamwamini. Ninaweka pesa hapa, hamtaki kusikia. Hata akujengee soko, hutaki hata kufanya biashara hapo. Hata aseme jameni, sasa unga bei yake imeshuka, hatutaki hiyo unga. Na unajua mtoto kama huyo hajui akiingia kwa shimo. Sikudanganyi. Uchunge sana. Kuna watu wananiangalia, sitaki kuongea. Lakini jiulizeni, si ni nchi yenu? Si ndio? This one is important. Siwezi nikaacha. Everything that the government does for you now is bad. Si ni kweli? Hautaki iwe kizuri, iwe hata ufanyiwe nini. Je, tukiendelea kukaa kwa hii giza, alafu tuseme kuwe kuzuri, kuwe kubaya, hatutaki. Alafu upate kile ambacho haukijui. Okay. Najua mtaniweka kwa TikTok, nina kampeni ya president. Lakini wacha hii niwaelezee. Mimi kabla hamjapiga kura 2002 niliwaambia economy ya Kenya haiwezi ikakuwa nzuri na siku mia ngapi? 100. Haiwezekani. Muliniita prophet of doom. Na mkaniambia mimi naunga Rais Kenyatta mkono. Hiyo ndio kitu mliniambia. Si ndio? Lakini haya, saa hii nyinyi mnajua Kenya iko na pesa? Iko. Unajua kwamba Kenya imetoka kwa ile shida ilikuwako? Unajua Kenya iko na pesa? Hata wewe ungekuwa rais, ile shida ya fuel ilikuwa ulimwengu mzima, ungeibadilisha na mwaka mmoja wewe?
Haiwezekani basi.
Tuongee ukweli. Unaona vile unaniangalia, hata mimi nakuangalia hivyo. Pastor Ezekiel, okay. Rais Ruto alikuwa hapa kwako. Ile shida, bei ya chakula, bei ilikuwa mbaya mpaka Tanzania, mpaka Uganda, mpaka Amerika, fuel ilipanda. Utabadilisha hiyo kitu na mwaka? Zile shida zote zililetwa na Russia, ungezibadilisha nchi kwa mwaka mmoja? What you do, utoe watu chini huku, uwalete mahali wako comfortable, ndio uanze kupanga jinsi ya kuinua maisha yao. Haiwezekani kwa miaka miwili, haiwezekani, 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 haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Number 2. Mimi najua leo kitambo ifike usiku nitakuwa na trend yani. Rais Ruto ametoa sadaka milioni ngapi? 20. Mimi nikuulize swali. Rais Ruto hana ndege, helikopta, si alikuwa na kampeni nazo? Huyu mtu atakuwa rais na hana pesa? Ha? Nikuulize, atakuwa hana pesa? Ako nazo. Ni milioni 10, ni milioni 50, ni milioni 100. Si ako na pesa? Akitoa pesa zake aende atoe sadaka, amekukosea? Wacheni tabia mbaya nyinyi. Tuache hii mambo ya kukashifu kila kitu. Na nilijua nitatrend.
Wewe unataka kuniambia Rais Ruto hana pesa?
Anazo.
Ati ni milioni 100 peke yake?
Zaidi.
Huyu mtu hafanyi biashara.
Is a billionaire. The billionaire.